La kwanza kabisa ikhtilat baina rijal wa nisa. Ya kwanza ni ikhtilat, kutangamana baina ya wanawake na wanaume ndio makosa makubwa. Jambo la pili ni al-israf, na kufanywa mambo ifika kiwango wanachukua soda wafanya nini? Waosha mikono. Haya ni mambo ya jambo la pili. Jambo la tatu ni atabarruj, wanawake kuvaa uchi, Kasiyatun ariyat.
Ariyat.
Mtume ameyataja haya kuwa kuna wakati wanawake watakuwa kasiyat, wamevaa lakini ariyat, lakini wako uchi. Ndio hizo kina transparent, ya? Unavaa, kuna nguo zinaitwa transparent, yani wewe waona kila kitu, wewe tegua kile unachotaka wazi wazi, openly. Subhanallah, lazima tulikanye. Wanawake imekuwa wakisha kupaka makeup ati mpaka shuga la waharibu makeup yao, ati shuga ile buibui ati la haribu ile fashion. Kama ni mtandio amefungwa na salonist, kama ni makeup ameambiwa huna ruhusa ya kuvaa hijabu.